Na Yesu, manake yeye ndo alianza kutuchagua. Wewe kabla uko kwenye dhambi unafanya mambo mabaya, lakini alipokuokoa alikuchagua. Na kwa sababu alikuchagua, ni muhimu tu ukajiuliza kwa nini amekuchagua? Kwa nini amekuchagua? Kama ulikuwa hujui, ni kwamba amekuchagua ili uzae matunda. Bwana Yesu ametuchagua ili tukazae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wake ni kama mti wa matunda ambao wewe unaupanda, umeuchagua kwamba hii mbegu ni nzuri, umepanda, imekuwa. Unachotarajia ni nini? Si matunda jamani? Naamini hata kama una nyumbani kwako una mti labda wa mpapai, una embe, hivi mwaka wa kwanza embe alizai, papai hamna, mbona wengine wanapata papai mimi hakuna? Si utaukata ule mti? Ni kwa sababu gani haujakuzalia matunda? Sasa Yesu anapotuokoa anataka tuzae matunda. Yesu anapokuchagua anataka uzae matunda. Fungua Yohana 16 na ule mstari wa 10, Yohana 15 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 na ule mstari wa 16. Yesu ametuchagua ili tuzae matunda. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu ndo anayesema hapa kwamba sio sisi tulimchagua. Siwezi kusema mimi ndo nilimchagua Yesu. Yesu ndo alianza kutuchagua. Yesu ndo aliyetangulia kutuchagua. Ndio maana akalipa gharama, akafa msalabani, akaja duniani kwa ajili yetu. Sio kwamba sisi ndo tulianza, yeye ndo alianza. Alipoanza akatuchagua. Sasa anapotangaza kutuchagua anasemaje? Kwamba sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi ndio niliyowachagua ninyi. Nimewachagua ili mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Akaongeza, matunda yenu yakikaa, mtakalomwomba Baba kwa jina langu atawapa. Sasa hapo tunagundua ya kwamba tumechaguliwa na Yesu ili tukazae matunda. Manake Yesu anatarajia mabadiliko kupitia wewe. Yesu anatarajia jina lake liende mbele kupitia wewe. Yesu anatarajia watu wamjue yeye kupitia wewe. Yesu anatarajia watu wabadilike maisha yao kupitia wewe. Yesu anataka watu waache mabaya kupitia wewe. Sasa umechaguliwa ukazae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Yesu anakutarajia, alipokuchagua kwanza wewe, alianza na wewe na si wengine. Anataka mabadiliko kwenye familia yako. Anataka mabadiliko kwenye ukoo wako. Yesu anataka mabadiliko. Kama una rafiki zako walevi, anatamani angalau mmoja aache pombe kwa sababu wewe umemwambia pombe haifai. Mmoja aache uzinzi na uasherati kwa sababu ni wewe umemwambia uzinzi na uasherati haufai. Yesu anataka uzae matunda. Ndio maana Biblia inasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi ndiyo niliyowachagua ninyi ili mkazae matunda. Yesu anatoa sababu za kutuchagua. Yesu anatoa sababu ya kukuchagua kwamba ukazae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiona umeokoka, wewe umechaguliwa na Bwana Yesu ukazae matunda. Katika maisha yako ya wokovu unatakiwa kuzaa matunda. Katika maisha yako ya kuishi duniani, katika maisha yako ya kuishi Kawe hii, katika maisha yako ya kuishi mahali kokote ambako Mungu atakupa neema kuishi, bado Yesu anarudi kwenye neno lake pale pale kwamba nimewachagua mkazae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda pamoja na familia yako. Isiwe kwamba mzazi umewahi kanisani vizuri, halafu watoto umewaacha nyumbani hawaji hata kanisani na wewe huwezi hata kuwauliza. Anaposema mzee matunda, anataka mlete mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumeielewa Biblia inavyosema kwamba sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi ndo niliyowachagua ili mzae matunda.
Bwana wetu Yesu Kristo anataka tuzae matunda. Matunda hayo yanatakiwa pia yaonekane. Anapokuokoa Yesu, jambo la kwanza anakutengeneza wewe. Ulikuwa na kiburi, Yesu anaondoa kiburi. Ulikuwa unatukana watu, Yesu anaondoa hiyo. Ulikuwa unafanya dhambi fulani, Yesu anakuondolea hiyo. Unajitahidi, unajikuta umeachana na ile dhambi. Anapokuokoa sasa, anataka uzae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja hapa kabla ya kuokoka kuna mambo alikuwa nayo. Hayo ni maisha ambayo tumeyaishi. Lakini Yesu anapotubadilisha, baada ya pale kila siku tu nasikia, yani we mpole sana. Yani ni kawaida kabisa, jamaa mpole, mstaarabu, ana makuna mtu. Inawezekana ni kweli labda. Inawezekana ni kweli, lakini hayo ndo mabadiliko ambayo Yesu anayafanya. Inawezekana wewe ulikuwa mgomvi kama mimi. Inawezekana wewe ulikuwa na fujo zako tu unazozifahamu. Kuonea watu, kuna watu ni wataalamu wa kuonea. Ushachapa sana viboko watoto wa watu bila hata kosa. Nani kafanya nini? Piga teke huko afu unakimbia zako. Sasa inawezekana hayo uliyafanya, lakini baadaye Yesu akakuita. Ndio maana Biblia inasema sio ninyi mlionichagua. Maana yake yeye ndo aliingia gharama. Alitukuta tukiwa wagomvi. Alitukuta tukiwa na mambo mengi ya kwetu. Akaingia gharama yeye, akafa msalabani kwa ajili yetu. Halafu wema wake ukatuvuta. Ulipotuvuta ule wema wake, tukaamua kuokoka, tukabadilika. Tunapobadilika, Yesu anataka sasa tuzae matunda. Yesu anataka tuzae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Mathayo 3 mstari ule wa 8. Yesu anakutarajia ndugu yangu, kuna kitu fulani kibadilike kwako. Mathayo 3 na ule mstari wa 8. Mathayo sura ile ya 3 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, basi zaeni matunda yapasayo toba. Yesu anasema zaeni matunda. Kumbe tunatakiwa tuzae matunda. Kama ni mti wa kwako hauzai matunda, na naamini unaweza ukaukata. Sasa kabla hatujakatwa, ili tusikatwe, tuzae matunda. Matunda yana mambo mengi sana. Kanisani hapa tunafundishwa neno la Mungu ili litusaidie kuzaa matunda. Kanisani hapa tunaelezwa mambo ya kimungu ili yatupe msukumo na kutusaidia kwenda kuzaa matunda. Kazi ya mchungaji ni kutufundisha kanisani. Sisi kila ambacho tumelishwa ambacho ni neno la Mungu, tunatakiwa pia tukipeleke mahali kwa watu wengine. Wewe ni kazi yako kwenda kushuhudia mitaani, sio mpaka kanisa litangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunafahamu hilo. Sijajua, sifahamu. Au kila mtu tuko tofauti. Mimi nilipookoka nikiwa Zanzibar, roho yangu ilikuwa kwenda kuwahubiria Wazanzibari. Watu ambao walikuwa kule, yani akili yangu ilikuwa ni hiyo. Neema ya Mungu, kanisa likatangaza kila Jumamosi asubuhi tuna masaa mawili ya kwenda mitaani. Kuna siku mchungaji akatangaza Jumamosi tunaenda kushuhudia. Wangapi wako tayari? Watu wakashangilia kwa makofi, wakanyosha mikono. Imefika hiyo siku tunaenda kushuhudia, nikawa mimi na mchungaji. Mchungaji akasema twende. Tukaenda, tukaenda, baadaye mchungaji akapata dharura za kihuduma, maana watumishi wanakuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo si kwamba lazima awepo. Alienda Uganda, alienda si kwenye huduma wapi, alienda kwenye huduma wapi. Kwa hiyo pale sasa akiondoka mchungaji, zile huduma zote ambazo anazifanya zinakufa. Mimi nikasema mimi kuanzia leo nitafanya hivyo hivyo. Ikifika Jumamosi mimi naenda kanisani. Nikifika namshukuru Mungu saa 2 ile naanza safari kwenda. Najua upinzani ni mkubwa. Wewe unaenda tu, Bwana Yesu asifiwe, mimi namhubiri Bwana Yesu. Sasa changamoto ambayo ilikuwa mbaya sana ni ile unasali wapi? Kale kanisa kama makuti. Kanisa lilikuwa la makuti, huo ndio ukweli. Kanisa kama makuti. Kumbe watu wanahubiriwa hata na majengo. Kwa upinzani mkubwa ambao ni mbaya ulikuwa unaniumiza roho yangu ni pale ambako naambiwa kanisa kama makuti. Sisi tuko Dar es Salaam hapa, kanisa zuri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anataka tuzae matunda, na matunda hayo yana faida ya kwako binafsi. Kwa hiyo sidhani ya kwamba eti matunda tunalipwa kama kundi. Hapana. Wewe mwenyewe. Na uzuri wa Mungu alivyo sasa. Hata kama ukimwambia mtu kuja kanisani, unajua Kuzaa matunda hata kumwalika tu mtu, si lazima umhubirie. Na kukaribisha Jumapili hii kanisani kwa mchungaji Eliboto, kuna mambo mazuri, karibu. Hata kama anasema sitaki, wewe umeshapanda mbegu. Huyo mtu kuna siku anaweza akakabwa kona moja tu ndo akakumbuka kanisani kwa Eliboto siku hiyo. Kwani wangapi hawajai kuja hapa? Unakuta alikuwa analitukana kanisa sana. Dada moja aliishia kusali hapa, sasa yuko Morogoro. Alishia kutukana sana, lakini kuna kipindi alikuja, ilikuwa siku ya Ijumaa, tulimwombea pale pale baada ya ibada, alilipuka mapepo muda mrefu sana. Anaitwa Mary. Alilipuka mapepo muda mrefu sana, lakini ndo akaja kuniambia mimi nilikuwa natukana, si walokole, nilikuwa natukana. Alibanwa kwenye kona moja tu, alafu akajua msaada uko wapi. Kwa watu wanajua msaada uko wapi, wanasubiri wewe uwaambie. Hakikisha ndugu yangu unazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika hii Mathayo 3 mstari wa 8, zaeni matunda. Yesu ndo anayetangaza kwamba sisi tuzae matunda. Katika mwisho wa injili yake kuna mahali alisema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yesu ndo anatangaza yale kwamba watu wanatakiwa waamini, kama wakikataa achana nao. Kwa hiyo ni kazi yangu, ni kazi yako ndugu yangu kufanya huduma hizo. Usisubiri kwamba labda viongozi wa kanisa wamesahau. Hata kama wamesahau, wewe kumbuka. Sijajua. Mimi niseme kwa neema ya Mungu, nitumie neno hilo, kwa neema ya Mungu. Huwa natamani kila mwaka watu 100 niwaongoze sala ya toba. Sio wale wa kanisani, wale ambao wamekuja, yani wa nje niwaongoze sala ya toba. Hilo jambo namshukuru Mungu limekuwa likifanyika kila mwaka. Sasa na wewe unaweza ukajiwekea malengo kwamba angalau huu mwaka huu kabla sijachelewa angalau nipate watu 10 tu niwaongoze sala ya toba. Unaweza ukaenda hospitalini ukawaambia tu watu Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Na Yesu ukitaka akutumie, kafanye kazi yake uone. Nenda kafanye kazi yake. We nenda kafanye kazi yake na ndio utajua kwamba Yesu yuko kwenye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu mmoja anaitwa Mwasomola, Zanzibar kule, tulienda mahali kuweka mkono. Sasa kipindi hicho mimi ile naweka mkono, mama mmoja akaruka juu. Unajua nilichokifanya? Nikaanza kujiangalia mikono. Mwasomola mpaka akanishtua hivi, maana ameokoka muda mrefu, kwamba jamaa vipi tena huyu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumeenda kumwombea mama mmoja. Sasa ile kuweka, sasa ni mimi huyo, kwa sababu yule ndo alikuwa kiongozi wangu mkubwa wangu. Mwekee mikono tumuombee. Ile naweka mikono ndo mwaka wa kwanza huo nimeokoka. Ile kuweka mkono yule mama akaruka juu akapiga kelele. Sasa ile anadondoka, mimi nikaanza kuangalia mikono kwamba kitu gani cha ajabu kimetokea leo. Sasa ukitaka Yesu akutumie, yafanye hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwashangae watu ambao unaona wanahubiri kwenye magari, wako kwenye zamu yao na Mungu anabarikiwa na wao. Usimshangae mtu ukamkuta ametoka jasho sokoni pale, anawahubiria watu, hata kama wengine wanacheka, wanatukana, wengine wanafungulia na redio kuelekea kwake ili wampigie makelele, yeye anaendelea tu, atalipwa. Sasa si lazima uende pale utoke jasho. Mungu ametoa fursa za namna nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiwekea tu ratiba kwa siku utakayokuwa na nafasi. Mimi nitatembelea nyumba tatu tu. Nikifika hizi nyumba tatu, unaweza ukajizana kwamba mimi nitawaambia neno gani? Basi nyumba tatu na wakaribisha kanisani. Bwana Yesu hata usiwaambie Bwana Yesu asifiwe, habari ya kwako. Mimi naitwa fulani fulani, nimeokoka, ninampenda Yesu. Huko tu ni ushuhuda. Na kukaribisha kanisani kwetu siku ya Jumapili. Kuna maombezi, kuna ushauri wa kiroho, kuna mambo mengi ya kiroho yanafanyika pale. Unamwambia umemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema haya? Usisahau ndugu yangu, Yesu anataka tuzae matunda. Ndio maana tumeanza na andiko linasema hivi, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi ndo nimewachagua ili mkazae matunda. Mathayo 3:8 nasema basi zaeni matunda. Kwa hiyo Yesu ameshakubadilisha wewe, usiishie tu kujiona wewe umeokoka unaenda mbinguni. Ni kweli. Hebu uwe na wivu sasa hata na wengine, kwa nini hawaendi? Ni heri wasiende kwa sababu wamekataa, ila sio wasiende kwa sababu mimi nilifunga mdomo, kwamba mdomo wangu niliamua kufunga na zipu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie hata ndugu zako, waeleze tu. Kuzaa matunda kuna maana nyingi. Unaweza ukabadilisha watu wengi sana kwa namna tu ile ambayo utasikia wewe. Unajua kuna njia nyingi.
Hizo njia inawezekana ni tofauti, njia ya mtu wa kwanza na ya pili ni tofauti. Sijajua wewe njia yako ni ipi. Wako wengine, kuna mtu mmoja nilienda station Gongo la Mboto, nilishangaa sana. Kuna mama mmoja ameokoka tu siku za karibuni. Sasa nilipofika pale nilikuwa nimeenda kuchapishwa masomo yangu. Yule dada alikuwa ananichapishia, ameangalia, nikaona masomo yangu yamepangwa pale. Nikasema haya masomo umeyapata wapi? Akasema kuna mama amekuja nimtengenezee pamphlet ila hapa kukagua. Nikasema huyu mama ameanza hii tangu lini? Akasema hii kaanza muda mrefu. Ananiambia hivi, huwa anachukua masomo ya watumishi anaenda mwanzo aliwapa watoto wake, baadaye huwa anawasambazia watu. Nikasema naye ni njia yake hiyo, kwamba amechapisha. Sasa tuachie tu waganga wa kienyeji jamani, tukifika Ubungo pale mganga anakupa, mganga toka Sumbawanga karatasi yake. Watu wa Mungu wako wapi jamani kwenye hiyo eneo? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hata kama wanabisha, akiwa navyo 50 nakwambia inawezekana 15 au 20 watasoma. Na kuna mwingine akisoma ubongo una kopi unaingia ndani. Iko siku atakabu atasema mambo yangu hayaendi kwa sababu sienda kwa mtaalamu. Anaweza akamtafuta mtaalamu kweli. Sasa na sisi watu wa Mungu, yaani mimi nasema haya sio kwamba nikupangie wewe ufanyeje. Ila Yesu anachotaka kitu hiki, zaa matunda. Hata kama hujui kusoma na kuandika, Yesu anachotaka ni kitu hiki, kuzaa matunda. Hata kama utawaambia tu watu, ndugu zanguni, karibuni kanisani. Yaani huo tu pia ni kuzaa matunda. Karibuni kanisani kwetu. Karibuni ibadani, twende ibadani. Rafiki yako mmoja hata kama ni mlevi, hata kama amelewa, unaweza ukamuita kanisani. Kuna siku nadhani ni hapa hapa, alikuja mtu mmoja amelewa sana, anataka kuongozwa sala ya toba. Mimi nikakataa, mchungaji akasema muongoze sala ya toba, kwa sababu huwezi kujua hii neema imempataje. Mchungaji akasema muongoze sala ya toba. Mimi nikasema huyu mlevi huyu anatusumbua, hata kama amelewa, kama kuna neema imemleta hapa, inawezekana ndo mwanzo wake wa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukimfuata kule, ukimfuata eneo la kwake hawezi kukusikiliza. Kama yeye mwenyewe neema imemvuta hadi amefika kanisani, anahitaji kuongozwa sala ya toba, unaweza kumuongoza sala ya toba. Na ukiwa umeokoka, ndugu zanguni, sijui kwako wewe, lakini mimi kuna vitu vilikuwa vinanisumbua. Sasa sijui kama huwa ni mimi peke yangu. Nikajikuta mpaka najiwekea maamuzi kwamba nikienda kanisani, jambo la kwanza niwe na andiko, jambo la pili niwe na wimbo wa kuabudu mmoja na wa kusifu. Kwa sababu gani? Huko kidogo tuna utofauti. Mfano hapa kabla ya kuanza kipindi ningesema tu, hebu mtumishi fulani imbisha wimbo wa kuabudu. Unaweza kushangaa wimbo umeyeyuka kichwani. Huyu mtu kila siku yuko kanisani hawezi kuimba wimbo wa kuabudu. Kwamba hebu tu mfano katikati ya mahubiri kama hapa, hebu tusimame fulani imbisha pambio tuchangamke kidogo, watu naona wamepoza. Uje kuisikia hiyo au kuiona? Sasa uwe na kitu, lakini pia uwe hata na neno moja la kumwambia mtu. Kama utaenda mitaani au kokote, uwe na kitu tu kidogo kumwambia mtu kwamba Yesu alikuja duniani kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Yesu alikuja kwa, yani aliamua kulipa gharama, akafa msalabani kwa lengo moja tu, kwamba mimi na wewe twende uzima wa milele. Sasa yeye anasema zaeni matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana wewe umechaguliwa na Yesu uzae matunda, na ndoo ilivyo, lakini inawezekana matunda yako bado au ni machache au hayatimizi, lakini yeye anasema amekuchagua ili ukazae matunda. Amekubadilisha wewe uwe sababu ya wengine kubadilika, iwe sababu ya wewe kuambia wengine Yesu anaokoa. Hakikisha unazaa matunda. Kwa sababu gani? Usipozaa matunda itakuwa ni hatari. Ukisoma hiyo Yohana 15, kuna wakati nilikuwa naisoma mpaka naogopa. Sijui sasa na wewe labda nikwambie hiki, kaisome na wewe labda utaogopa kama nilivyokuwa naogopa mimi. Anasema hivi, yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Halafu anasema mti usiozaa matunda hukatwa. Na sisi anatuita sisi ni miti iliyo hai. Sasa kama sisi ni miti, inatakiwa izae matunda. Mti ambao hauzai matunda huwa unakatwa. Sasa mti kukatwa maana yake sikuondolewa. Sasa tujitahidi tuzae matunda, tusikatwe. Kama huoni labda ratiba ya kufanya uinjilisti, labda idara ya vijana uinjilisti kidogo wako busy na mambo mengine, unaweza ukaamua mwenyewe. Kamwambia mchungaji, Mimi nataka niwe nahubiri Injili. Baba akakuwekea mikono akakuombea. Hata kama bila hivyo unaweza ukaanza na jamii ya namna yoyote ile. Kwa sababu gani? Inawezekana wewe hapo ulipo una upako wa ajabu. Inawezekana wewe hapo ulipo yani una kalama ya ajabu, kwa sababu Mungu ametoa kalama 9. Inawezekana wale ambao wanafanya kazi ya Mungu wana kalama, yani wana eneo lao tu. Kuna mwingine amepewa tu kitu cha neno la hekima basi. Inawezekana wewe hapo ulipo unaweza yani ukikaa kwenye nafasi yako unaweza ukaomba. Mchungaji amefundisha neno kukaa kwenye nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Unaweza ukafanya kazi ya Mungu kubwa mpaka watu wakakushangaa. Lakini kazi hiyo haifanyiki kwa sababu gani? Hujaamua kuzaa matunda. Sasa Yesu anasema zaeni matunda. Mti usiozaa matunda huo unakatwa. Sitamani nikatwe. Usitamani kukatwa. Manake wewe kazi yako ni kwenda kuambia watu. Hili jukumu la kuambia watu tumepewa kanisa zima, ndugu zangu. Sio kwamba hii kazi ya wazee wa kanisa, hii kazi ya mchungaji, kazi ya mamchungaji. Wote tumeambiwa nendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Halafu anasema zaeni matunda. Hebu angalia Luka 3 mstari wa 9. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kama wewe ni mkulima nadhani unafahamu. Mti ambao hauzai matunda huwaga unaukata wewe mwenyewe, unaukata kwamba huu unaharibu shamba langu bure. Sasa kama ni hivyo, na Biblia inasema sisi ni miti inayotakiwa kuzaa matunda. Inawezekana ukawa ni ujumbe mgumu sana. Mimi nikushauri jiwekee ratiba. Ratiba hata ya kuandikia tu watu message, usione tatizo. Hata kuandikia tu watu message kwamba Yesu anaokoa. Ndugu zangu, tuko siku za mwisho, tubadilike. Hapo mhukumu mtu. Mwingine atasema unanihukumu au hujamhukumu mtu. Hata kwa message tu. Ndugu zako unajua wachawi, walevi, si unawafahamu? Kwamba hizi ni siku za mwisho. Yesu amekaribia kurudi kuchukua kanisa lake. Unaweza kumwambia siku yako akakutukana kabisa, lakini iko siku atabadilika, na chanzo cha kubadilika kwake ni wewe. Shoka limekwisha kuwekwa kukata miti ambayo haizai matunda. Yesu ameanza kwa kusema sio wewe uliyemchagua, yeye alikuchagua ili uzae matunda. Andiko tulilosoma la Mathayo 3:8 nalo linasema zaeni matunda. Hakikisha unazaa matunda. Kazi ya kuongeza kanisa si ya mchungaji. Watu wengi pia wakati mwingine wao wanalaumu sana. Kanisa si yani wanalaumu. Hamna utaratibu. Utaratibu wewe ndio umepewa. Wewe unafundishwa neno ili hilo neno likusaidie. Kwa hiyo unatakiwa kuzaa matunda. Jiwekee ratiba basi hata kwa mwaka mmoja nimlete mtu hata mmoja. Inawezekana kuna mtu ameokoka leo mwaka wa 7, je kusababisha mtu akaenda kanisani hata huyu? Jiwekee ratiba hata ya watu 10 kwamba huu mwaka mimi nitawahakikisha watu 10 wanaenda kanisani. Kulingana na mazingira yao, hata kama hawawezi kuja hapa, huko watakakoenda, mradi wewe malaika wameandika kwamba fulani amesababisha fulani aokoke. Kazi ya kuhubiri si ya watu fulani fulani tu. Kazi ya kuhubiri ni ya kila aliyeokolewa na Bwana Yesu. Yesu akasema zaeni matunda. Kuzaa matunda maana yake kuleta matokeo kwenye ufalme. Ufalme wa Mungu unatakiwa ukue, usipungue. Anayeukuza ni nani? Ni wewe, ni mimi na mwingine yeyote atakayeitwa kwenye wokovu. Kwa usiwe na wokovu wa binafsi kwamba mimi nimeokoka, ni kweli kabisa. Jina langu liko kwenye kitabu cha uzima mbinguni, ni kweli kabisa. Lakini sasa Yesu anataka uzae matunda. Kwa niombe, kama ulikuwa ulijui hili, hebu lijue kuanzia leo kwamba ni wajibu wako kwenda kuambia watu Yesu anaokoa. Unajua kuna watu wepesi sana kulaumu. Kanisa halina program za kuwatembelea wagonjwa mahospitalini. Hebu anza wewe kwenda tu. Nenda hospitalini kawatembelee wagonjwa. Kanisa labda kuna kitu fulani, anza wewe, si kanisa. Kama wewe ni kanisa, anza, nenda kama ni popote pale, waambie watu habari za Yesu anayeokoa. Kwa sababu gani? Utadaiwa. Ndio maana nasema kalama zinaonekana kupitia kazi. Kalama haitaonekana wewe ukiwa bubu, umetulia tu ueleweki.
Yesu anataka uambie watu wawili watatu. Najua wako wengi hapa wana hiyo juhudi. Wengi hapa washawaambia watu, ndugu zao, watoto wao, washawaambia watu habari za wokovu. Umefanya vyema. Ongeza zaidi na Mungu atakubariki. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana somo limekuwa gumu kwa watu, maana wengi wamekuwa makini sana, wamekuwa baridi.